Chausiku mwanangu, mbona umekuwa mnyonge sana siku hizi? Shida nini?
Nimewakumbuka sana wazazi wangu, tangu wafariki sina mtu wa karibu wa kumweleza shida zangu. Sio siri, hili jambo linaniumiza sana.
Chausiku, kumbuka mama yako alikuwa rafiki yangu mkubwa sana hapa kijijini. Hivyo mimi pia ni mama yako. Unaweza kunieleza jambo lolote linalokutatiza.
Mama, kwa sasa nahitaji kuwa na familia, lakini hakuna mwanaume yeyote anayetaka kunioa hapa kijijini, licha ya kuwa nimeshatoka nao wote kimapenzi.
We mtoto wewe, ilikuwaje ukatembea na wanaume wote kijijini?
Mwanzo nilijua wananipenda kwa sababu mimi ni mrembo, lakini baada ya mali zangu za urithi kuisha, ndo nikagundua kuwa walikuwa wananifuata kwa sababu ya mali zangu.
Kwa hiyo, mali zako zote za urithi zimeisha?
Ndiyo, mali zote zinazojulikana zimeisha, ndio maana wanaume wote hawanitaki, ila kuna nyumba moja ya wapangaji imebaki, lakini hakuna anayejua kuwa ile nyumba ni mali yangu pia.
Sasa mimi nina wazo mwanangu. Kwa kuwa hapa kijijini wanaume wote hawakutaki na wewe unataka kuolewa, hakuna namna, itabidi tu uende mjini.
Lakini mama, mjini nitaenda kuishi kwa nani na mimi sina ndugu kule?
Usijali mwanangu, nina mpwa wangu anaitwa Alex, anaishi mjini. Nitamshawishi yeye akuoe, uende ukaishi naye mjini, ila kwa sharti moja tu.
Sharti gani hilo mama?
Nataka uuze hiyo nyumba yako iliyobaki na pesa yote unipe mimi nikalipe deni la mkopo niliokopa benki. Tafadhali sana mwanangu, naomba unisaidie.
Sasa mama, nikiuza hiyo nyumba mimi nitabakiwa na nini?
Si utabakiwa na mume, na isitoshe unaenda kuishi naye mjini. Sasa wewe unamiliki nyumba huku kijijini ni ya nini?
Sawa mama, nitafanya kama unavyotaka, lakini naomba na wewe ahadi yako iwe ya kweli.
Usijali mwanangu, tena ngoja nimpigie Alex sasa hivi.
Halo shangazi, shikamoo.
Marahaba shangazi yangu, leo nina habari njema sana kwako.
Ni habari gani hiyo shangazi?
Nimekutafutia mchumba mzuri sana, anaitwa Chausiku. Nataka kuja umuoe uende ukaishi naye mjini kabla vijana wengine hapa kijijini hawajamuwahi.
Kweli shangazi?
Kweli, kama huamini njoo ujionee mwenyewe.
Sawa shangazi, nakuja wiki ijayo.
Haya, uwe na kazi njema.
Na kwako pia shangazi.
Haya, tayari amekubali. Fanya kila linalowezekana uuze hiyo nyumba mapema.
Sawa mama, ngoja niende nikatafute wateja sasa hivi.
Mdogo wangu, wiki ijayo nakuja huko kijijini, hivyo jiandae kunipokea.
Mbona ghafla sana kaka? Kwani kuna tatizo?
Hapana, hakuna tatizo lolote mdogo wangu, ila shangazi kanitafutia mchumba huko anaitwa Chausiku, ndo nataka nije nimuone.
Hapana kaka, hauwezi kumuoa Chausiku.
Kwa nini mdogo wangu?
Chausiku huku anaitwa Cha Wote. Yaani katembea na wanaume wote kijijini, na sasa hivi wanaume wote wamemkataa. Yaani hakuna anayetaka kumuoa hata mmoja.
Sasa kama ndo hivyo, kwa nini shangazi anataka nimuoe?
Mimi sijui ana mpango gani, lakini kama umemwahidi unakuja, we njoo tu. Utajua kila kitu ukifika huku, na usimwambie kuwa nimekuelekeza haya yote.
Usijali mdogo wangu, siwezi kufanya hivyo.
Sawa kaka.
Wewe ndo Chausiku?
Ndiyo, mimi mrembo wa kijiji, naona umekuja kunichukua tuende tukaishi wote mjini.
Hapana, siwezi kwenda kuishi na wewe mjini kwa sababu sijavutiwa na wewe.
Alex, wewe umevutiwa na mimi au hujavutiwa na mimi, ni lazima unioe kwa sababu shangazi yako ameshakula milioni 6 zangu.
Waswahili hawakukosea waliposema utakula ulikopeleka mboga.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kama hela zako ulimpa shangazi, nenda kamwambie akuoe.